Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara lilikuwa likiendesha elimu maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusalimisha silaha. Zoezi hili liliweza kuitikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini usalimishaji ulikuwa ni mdogo. Ila tunawashukuru wale wote walioweza kusalimisha silaha kwa hiari yao kwa sababu wameonyesha uzalendo. Kwa hiyo hivi karibuni baada ya zoezi hili kutangazwa na Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi kwamba silaha zote, wale wote ambao wanamiliki silaha kinyume na taratibu, basi waweze kusalimisha. Katika mkoa wa Manyara silaha 5 ziliweza kusalimishwa, ambapo kuna rifle moja pamoja na shotgun 4 hizi ziliweza kusalimishwa, na miongoni mwa hiyo silaha moja ilisalimishwa pamoja na risasi moja. Kwa hiyo tunawashukuru hao wote walioweza kusalimisha silaha zao, na zimesalimishwa na ndugu waliokuwa wanakaa na hizi silaha, kwa sababu wamiliki wengine walikuwa ni tayari wamekwisha fariki, lakini wengine wamesalimisha kutokana na umri. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Kwanza tunawashukuru kwa juhudi zao za kutusaidia katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mkoa wa Manyara, lakini pia tuwashukuru sana kwa kuitikia wito huu wa kusalimisha silaha. Isipokuwa wale ambao sasa hawakuweza kusalimisha kwa hiari yao, kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021, msako wa kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume na taratibu za nchi hii na wale wote wanaomiliki kihalali lakini wanazitumia ndivyo sivyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara unaanza msako mkali ili tuweze sasa kukabiliana na hawa wote ambao wana silaha lakini wanazimiliki isivyo na wanazitumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunawaomba sasa wananchi waendelee kutupa ushirikiano kwa wale wote wanaojihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na wale wote ambao wanatumia madawa haya ya kulevya, tuweze kuendelea kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini swala la silaha, tuombe sasa wenyeviti wa mitaa, vijiji, kata, tarafa, wilaya pamoja na mkoa wetu wa Manyara basi waweze kutupa ushirikiano, kwani uhalifu unaanzia kwenye ngazi za mitaa na si kwamba watuhumiwa hawa hawapo kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa jamii tukiungana nayo na tukashirikiana na jeshi la polisi, basi tunaweza tukazuia kwa kiwango kikubwa na jamii yetu ya mkoa wa Manyara ikawa salama.